Eh bwana, tuteteme. Nyie nyote Yanga. Ndio. Eh bwana, katika pita pita zetu tumekutana na mdau mkubwa na shabiki wa Yanga. Yuko hapa mtaani anakatiza kila mitaa, anapuliza vuvuzela. Eh bwana, mambo vipi?
Ah bwana, safi sana.
Kwa majina wanakuita nani?
Mimi naitwa Joseph Mafie. Joseph Mafie kwa jina lingine wananiita Nyakubi.
Wewe ndio pekee ambaye katika pita pita zetu tumekutana na wewe ukiwa upo katika vazi hili. Nini ambacho unajiamini nacho sana siku hii ya leo?
Yaani kwa mkoa wa Kilimanjaro, kwa mkoa wa Kilimanjaro niko peke yangu. Wapo mashabiki wa Yanga lakini niko peke yangu.
Nipo.
Maana hii kazi yataka moyo. Asante.
Kipi ambacho unajivunia siku hii ya leo kuelekea michuano hii ambayo ni derby ya mtani wako?
Kwanza kabisa najivunia mimi kikosi nilicho nacho. Timu nilionayo na timu bora. Mwaka huu na timu bora ndugu yangu. Yaani sikudanganyi, kuna mtu anaitwa Mayele. Kuna Juma.
Hebu kwanza hapo kwa Mayele, tupe ile style yake ile ya kutetema.
Oh, wewe baba acha.
Bwana, hebu bwana, naona unasapotiwa na watu wengi sana.
Yaani nikwambia kuna beki wa kumzuia Mayele. Hamna. Onyango amzui Mayele wala Pasco Wawa. Labda kama kuna beki wanakuja kuomba pale Yanga ndugu yangu. Labda kama tutaokopesha beki wengine kwa siku ya leo kwa mkafunge, kwa mkazuie Mayele, lakini sio beki ya Simba. Yaani mimi sitaki wingi wa mabao. Mtu anakula mbili imetosha. Goli mbili zinatosha. Zinatosha kabisa kwa.
E bwana, hizo ni tambo za shabiki wa Yanga kutokea hapa mtaa wa Double Road mkoani Kilimanjaro. Mimi ni Isaac Makoi, nyuma ya kamera ni Shebi of King. E bwana, tuteteme. E bwana, mambo vipi?
Asema poa poa poa.
E bwana, unaweza kutuambia majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa David, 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 David. Wengi wanapenda kuniita Luis, wasinitishe hawa, wasinitishe. Bendo nani ita lete ile pale, lakini wale hawa hawezi kutisha leo. Hawezi kututisha leo hawa.
Mtani wako anasema kwamba leo mna wasiwasi na mechi ya leo. Vipi?
Wasiwasi sisi. Sisi hatuna wasiwasi, wao ndo wana wasiwasi. Hebu angalia hao wanaopiga kelele, yupo wenye jezi hapa. Waangalie hapa, waangalie nani. Sisi hatuna wasiwasi, wao ndo wanatutemeka. Sisi
Kipi ambacho kinawapa nguvu kuelekea michuano hii ya leo?
Kaka, unaangalia kikosi changu chote kimekamilika leo. Chote kimekamilika toka mwanzo, sisi tunahangaika. Yaani kila idara mimi nimekamilika. Golini, pembeni, kote mimi nimekamilika.
Hizi ni tambo za mashabiki wa Simba na Yanga, na hapa tupo stendi ya Mboya mkoani Kilimanjaro. Kama unavyoona pembeni yangu lipo tawi la Yanga, lakini huku lipo tawi la Simba.
Mimi naitwa Rajabu Shabani Kumwaya aka Rajabu Yanga. Tunapatikana stendi ya Mboya. Mwenyekiti wa tawi la Friend of Yanga. Mechi ya leo tuna uhakika wa kushinda. Mzee wa kutetema wakisaidiana na Saido. Lazima tutakuwa mmaliza kazi.
Mnashinda kama ngapi leo?
2-0.
Yani
Yanga leo anashinda 2-0.
vipi leo, mbona wakati mnaitwa walikuwa mnakimbia? Yani changamoto iko wapi? Mbona leo kama hamjiamini tofauti na siku nyingine?
Hapana, tunajiamini na tuko sawa na tuko vizuri. Msimu huu hamna timu ya kuifunga Yanga.
Kitu gani ambacho kinawaaminisha kwamba mnaweza kupata ubingwa huu leo?
GSM usajili waliotufanyia, tunawafanyia usajili wa wachezaji wazuri.
Nani ambaye anaenda kufunga yale mawili leo?
Leo magoli anayefunga ni Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele.
Unaweza ukatupa style ya Mayele leo?
Hapana.
Mwendo wa kutetea.
Hapana. Hapana.
Vipi, mbona kama hamjiamini? Watani wako wanasema hujiamini. Vipi?
Najiamini, sina mashaka juu ya hilo, najiamini.
Tunanyunyiza, tunanyunyiza leo, tunanyunyiza. Tunanyunyiza, tunanyunyiza. Mayele
Mimi ndo Onyango,
Onyango mwenyewe.
Mayele nakabidhiwa mimi.
Mayele
Mayele nakabidhiwa mimi hapo Onyango. Josh Onyango Ochieng. Nusu mtu nusu chuma. Aendi mahali.
Naitwa Zawadieli Gabriel, mshabiki wa Simba.
Kipi leo ambacho mmejiandaa na mnajiamini nacho kuelekea kuchukua pointi 3 dhidi ya mtani wako?
Sisi kwa Yanga tunaamini kwamba tunachukua pointi 3 kwa sababu Yanga tunawajua na tujaanza kuwafunga leo, na utaratibu sio goli moja, tunafunga hata 5, tumeshazoea kuwafunga magoli mengi.
Leo kipi ambacho kinawapa nguvu sana kwenye mashindano haya?
Sisi tuna nguvu kwa sababu tunaweza kushindana na Yanga, hatujaanza leo kushindana na Yanga na tutawafunga. Kwa sababu sisi Simba ni timu kubwa.
Mnajiamini kipi kwenda kwa mshindani ambaye yeye hajapoteza mechi hata moja?
Mechi ya Simba na Yanga huwa haina kwamba amepoteza ngapi hajapoteza, lakini kwa mechi ya leo mimi naamini Yanga anakufa. Naamini kabisa kwamba anakufa kwa sababu hata misimu, kuna msimu Simba ilikuwa iko nzuri zaidi, Yanga akatufunga. Kwa hiyo matokeo ya Yanga na Simba mimi naamini ni magumu, lakini kwa mechi ya leo lazima Simba tushinde kwa sababu kwanza huko tumetoka kujeruhiwa, hatutakubali makosa yarudie tena.
Okay. Hapa kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa George.
Unaweza ukatuambia leo tambo zako zinaelekea wapi?
Mimi namfunga, sitaweza kumwacha kwa sababu kwanza nimejeruhiwa na nina hasira sana, na kwamba inamaanisha mimi leo namnyunyuzia. Mimi sipigi kichwa, mimi nanyunyiza, yani nafanya kunyunyiza. Yaani sitaweza kuacha kunyunyiza, lazima nimnyunyuzie.
Tuonyeshe hiyo style ya kunyunyiza.
Lazima nimnyunyuzie, yani nanyunyiza. Nanyunyiza, namnyunyuzia. Sitaweza kumwacha kumnyunyuzia kwa sababu nimejeruhiwa sana, alafu na nina uchungu. Kwa hiyo nitamfanya kitu kibaya sana.
Hapa tunakutana na brother. Kwa majina anaitwa nani?
Naitwa Hassan Abubakar Maliot.
Hebu tuambie vipi leo kuelekea mtani wako?
Ase, nakwambia hivi, mimi mahindi lazima niyanyoe manyoya kabisa. Natoa maganda na koboa mahindi ya Yanga lazima natupia mbwa leo.
Tumeona umeenda kumbeba shabiki wa Yanga ili aje kuongea. Vipi, mbona leo ana wasiwasi sana?
Ya unajua lazima wapigwe sasa, unaona wanakimbia. Yule nimembeba sababu ni mtani wangu wa jadi, Yanga ikifungwa analiaga yule. Sasa ndio maana nikamleta.
Kipi ambacho kinapa ujasiri kuelekea michuano hii ya leo?
Labda nikwambie tu ukweli. Kwanza tulikuwa tunahofia sana kucheza mechi ya ndani kwa sababu wachezaji wetu wasiumie kutokana na ligi za ndani, kutokana tulikuwa tuna ligi za nje, sawa eh? Sasa hivi kule tumeshatoka. Huku ndani. Ase huku ndani lazima tuwapige vibaya kabisa. Yaani tunawapiga vibaya kabisa. Yanga hawana vidole vya kushika kombe, wataliangusha wale.
Kutokea hapa stendi ya Mboya, mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Isaac Makoi, nyuma ya kamera ni Shebi Wolf King. Tukutane majira ya saa 11 ndani ya uwanja wa Mkapa ambapo tutafahamu nini hatima ya tambo hizi za mashabiki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.